Ndugu zangu watakuwa wapi? Na mimi ndio dhamana kwao.
Long Lodi, long Lodi, long Lodi, long Lodi, la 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 la. Long Lodi, la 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 oh la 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 Long Lodi, long Lodi, nahitaji msaada, naomba mnisaidie, nakufa. La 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 lo Lodi, lo Lodi, lo Lodi, lo Lodi, oh ah ah oh oh lo Lodi, lo Lodi, oh Lodi, lo Lodi. Najuta kuingia huku, laiti ningekuwa najua nisingefika huku. Ee Baba Mungu, naomba utusaidie, naomba utusaidie tutoke katika hii hali, naomba utusaidie Mwenyezi Mungu.
Saada! Nisaidie! Saada! Nisaidie!
La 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 oh La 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 la.
Eh? Maji. Maji.
Fanyaje sasa? Maji huku tuko mbali, tuko mapolini. Wapi manauma?
Maji.
Wapi nauma?
Maji.
Twende, twende. Ngoja kusaidie. Ngoja kusaidie. Tuondoke. Tutaenda kunywa maji kule. Umenielewa?
Long Lodi, long Lodi, long Lodi, long Lodi, la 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 la.
Umenielewa? Usiogope. Kama nilivyokuambia, nitakusaidia. Sawa? Usiwe na wasiwasi, basi twende. Umenielewa vizuri? Mimi ndo bingwa, yani mimi ndo kila kitu. Unanisikia vizuri? Eh, usiogope kabisa. Nitafanya kila njia wewe uwe vizuri.
Tunaenda wapi?
Tunaenda kwangu mimi.
Mbona hamna nyumba?
Nyumba ipo, twende kidogo tu, sasa hivi tunafika. Pale tu, yani hapo sasa hivi tunafika.
Hamna nyumba.
Eh? Nyumba. Usiogope. Niamini mimi kama nilivyokuambia, ndio kila kitu. Naaminika pakuta wananiogopa. Umenielewa? Mimi usiwe na wasiwasi, nimekwambia. Umeelewa vizuri?
Long Lodi, long Lodi.
Vipi wewe? Usiogope. Mimi niko pamoja na wewe. Nifuate. Wewe ni nani?
Mimi bibi naitwa Madam Skaina, natokea Dar es Salaam, ni mwalimu wa chuo.
Umefuata nini huku?
Huku bibi nimefuata.
Lodi, long, lodi.
Halo?
Habari madam.
Mzuri, za kwako?
Salama. Samahani, utakuwa nyumbani au utakuwa wapi?
Niko nyumbani, karibu sana.
Haya, maana mimi niko hapa getini.
Ah, kumbe umeshafika?
Eh.
Ah, ingia tu.
Oh, madam.
Oh, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Madam, uko maarufu sana eh?
Kwa nini?
Maana niko nje boda boda, yani sijapata hata shida sana.
Oh, niko muda mrefu sana huko.
Ah, haya.
Yes, karibu sana. Hapa ndio kwetu. Karibu baba. Pole sana kwa safari.
Ah, nashukuru. Sijali.
Na karibu sana.
Haya, asante na mimi
Jione kama uko nyumbani.
Hamna shida. Hamna shida madam. Nimeona niitikie wito.
Sababu ya kukuita hapa ni jambo moja tu.
Ndiyo madam.
Kwa kuwa ni mwalimu mzuri, unafundisha vizuri chuo mpaka watu wanapenda. Sasa zile field ambazo tuko nafanya mjini, sasa mimi naona tufanye vijijini.
Wow. Yaani madam, kama kuna kitu ambacho umewaza cha kustahili kukupongeza ni hicho.
Eti, eh?
Kwa sababu unajua wanafunzi wengi wameshakariri kwamba field labda tutawapeleka nani kule Karimjee Hall, tutawapeleka labda Posta, yani washakariri yale mambo ya starehe. Lakini wanasahau kwamba kuna mila zetu na desturi zetu ambazo inatakiwa nazo wajifunze. Kwa sababu hiki chuo chetu kinahusika na mambo ya tours. Unajua watu wengi wanaposikia tours wanajua labda kutembelea katika mahoteli makubwa nini na nini. Kumbe kuna mapori huko, kuna vitu ambavyo sisi watu wa tourism tunataka tutembelee kweli, tuone kweli. Inatakiwa kweli watoto waone kwamba hichi ni kweli. Hata kama tukipata wageni wazungu wakiambia tunaenda kufanya tours Tanzania, wanakuta wasomi wa Tanzania ambao wamesomea tours kweli wanaelewa nchi yao. Sawa eh? Maanake unakuta vijana sasa hivi wanaambia tufanye tourism labda Mlima Kilimanjaro. Hata ramani ya kufika Kilimanjaro hajui mamangu.
Kweli kabisa.
Lakini tulikuwa tunawatengeneza ili kwenda vijijini kuwapeleka sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni itakuwa the best Tanzania.
Ndio napokupenda hapo mwalimu sana. Hongera sana.
Haya mama, nashukuru.
Yaani hapo ni kitu kimoja ambacho tutakifanya hata wanafunzi wetu waenjoy. Kutokana na nini? Unafika yani vijiji tofauti tofauti kuongeza vitu.
Vijiji.
Kama hapa tumepanga kuna kijiji ambacho tunahitaji twende, kijiji cha Kakoma.
Mimi katika kupitia pitia samani sijasa dari pale ofisini niliona kijiji na kijiji, ila sijataka tu kugundua.
Yes. Yeah.
Niliona kijiji kinaitwa Mwanaukome.
Ah, Mwanaukome.
Sasa
Uko timamu sana. Uko makini na kazi yako.
sijali madam, ni majukumu yangu.
Sijategemea kabisa. Ni vizuri.
Mimi kwa kijiji kile cha Mwanaukome nimesapoti kabisa, safi kabisa.
Yes. Eti? Na kingine, mwaka huu lazima nikuongeze mshahara. Unafanya kazi nzuri sana. Wanafunzi wanafurahi.
Sawa. Unajua madam, kufundisha wanafunzi kwanza ili wakuelewe, unatakiwa ujenge nao urafiki. Ukishakuwa marafiki, basi mnaenda sawa, mnakuwa mnaelewana. Mwanafunzi hataki ukali. Alafu wanafunzi wetu zingatia wana vijana. Kwa hiyo na mimi kama ni kijana mwenzio, sasa ukienda nao kiukali mnakuwa hamuelewani. Sawa madam, mimi nikuage nikaendelee na majukumu mengine.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Alafu madam, nimesahau kitu.
Madam.
Nataka nikuongeze cheo mwaka huu. Usishtuke, ni wajibu wangu kuongeza cheo wewe kwa kazi kubwa sana ambayo unaifanya.
Madam, siamini. Nimekubatia. Asante madam.
Hongera sana.
Sijajua kama kwako ni wa thamani kiasi hicho. Nashukuru sana. Asante sana madam.
Wewe ni wa thamani sana kwangu. Unafanya kazi kubwa sana. Ni haki yangu kupandisha wewe cheo.
Asante. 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 Haya, tutaonana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Karibu sana eh.
Haya madam.
Haya.
Long Lodi, long Lodi, long Lodi, long Lodi, la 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 oh, la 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 long Lodi, long Lodi, nahitaji msaada, naomba mnisaidie, nakufa. La la la.